Wa Young Africans wameweza kumtangaza tena kocha msaidizi ambaye anafahamika kama Mustafa Kodro, ambaye huyu alikuwa ni kocha msaidizi akiwa TS Galaxy pamoja na kocha mpya mkuu wa kikosi cha Yanga, tunamzungumzia Ramovic, ambapo ameona ni vyema zaidi aje naye na waungane kunako kikosi cha Yanga ili kuendelea kusongesha gurudumu na kutimiza yale ambayo Yanga wanayataka na wanayahitaji katika msimu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, zaidi kunako michuano ya kimataifa ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, ambao ndo moja ya vitu ambavyo amewekewa kocha Ramovic akiwa amepewa mwaka mmoja kunako kikosi cha Yanga. Malengo amewekewa kuweza kupambania kombe la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini pia kupambania kufika hatua kubwa zaidi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Hivyo kocha Ramovic amependeza na kuona ni vyema kwamba aweze kuungana na aliyekuwa kocha wake msaidizi kipindi yuko TS Galaxy Mustafa Kodro, ambaye sasa hivi rasmi ni kocha msaidizi wa kikosi cha Yanga. Wameweza kumweka wazi, huyu ni raia wa Bosnia ambaye ana leseni ya UEFA, lakini ikumbukwe tu alikuwa ni kocha msaidizi wa TS Galaxy chini ya kocha Ramovic. Lakini mbali na kocha msaidizi, wananchi Young Africans kuonesha wanahitaji kukitengeneza kikosi katika ubora mkubwa na userious mkubwa, wameweza kumtangaza Hamid Moulin kuwa mkurugenzi wa ufundi. Huyu tunafahamu ya kwamba alikuwa kocha mkuu akiwa Azam FC mara baada ya kupandishwa kutoka katika nafasi ya kocha msaidizi, lakini baadaye akaweza kuwa kocha mkuu kunako klabu ya KMC, na baadaye Yanga wakaona anafaa kuungana nao katika kikosi chao na kufanya makubwa zaidi. Abdul Moulin ndiye atakuwa mkurugenzi wa ufundi, cheo ambacho kwa muda mrefu huwa hakijapata nafasi kubwa kunako ligi yetu ya Tanzania. Tukizungumza kwa ufundi kwa ligi za nje huko barani Ulaya, tunafahamu ya kwamba ni mambo ya kawaida kuwa na mkurugenzi wa ufundi, lakini huku imekuwepo kwa kiasi kidogo sana. Hivyo Yanga wameona kuna umuhimu wa kumwongeza Hamid Moulin akiungana na kocha Ramovic pamoja na Mustafa Kodro, yeye kusimama kama mkurugenzi wa ufundi akiwepo pale mbele kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa kwa upande wake. Na ndio maana kauli yake ya kwanza alizungumza na kusema kwamba ana furaha kuwa sehemu ya klabu ya Yanga, kuwa sehemu ya historia yake na kuwa sehemu ya mafanikio ya siku zijazo. Yote kubwa zaidi, Yanga wanaonekana wanahitaji mafanikio makubwa, kuendelea kujiweka sawa kabisa katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na michuano mingine ambayo ipo pamoja na Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Mafanikio na malengo yao ni makubwa, ndio maana wameendelea kuongeza nguvu katika benchi lao la ufundi. Tujuze naye maoni yako, ujio wa kocha Moulin kama mkurugenzi wa ufundi utaongeza kitu gani kwa upande wa Yanga kama ambavyo ulimtazama akiwa kocha mkuu Azam FC pamoja na KMC? Kuna kitu chochote ataenda kukifanya cha tofauti? Maoni yako ni muhimu, lakini kubwa zaidi ujio wa kocha msaidizi Mustafa Kodro ambaye tunafahamu ya kwamba alikuwa kocha msaidizi pia chini ya kocha Ramovic walipokuwa TS Galaxy, kutaongeza kitu gani hasa kwa kocha mkuu ambaye amekutana na kocha msaidizi ambaye wanafahamiana naye kwa muda mrefu, ambao wamefanya naye kazi kwa muda mrefu? Lakini kubwa pia usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi.